Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina faman yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karaha mushrikun. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenzangu katika imani mnanisikiliza na mnatizama, basi nakuombeni tuchukue nasaha ndogo, nasaha ambazo ukizifanyia kazi utaona faida yake. Hii ni sehemu ya ibada. Kwa sababu, kwa nini nikasema ibada? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an yasema, inna Allaha yuwaffa sabirina ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wale wenye kufanya subra siku ya Kiyama malipo yao pasi na hisabu. Na nimeita ibada kwa kupitia maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kila unachokifanya chenye kupa thawabu, chenye kupa malipo mbele ya Allah, hiyo ni ibada. Sasa tusione ibada ni kuswali na kufunga, lakini kuna jambo muhimu sana, na hili ni jambo ambalo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu takriban katika aya nyingi ameitaja taja, lakini aya ambayo maarufu sana, sura maarufu sana, Mwenyezi Mungu alisema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqi watawasaw bis sabr. Naona mambo haya, amanu kwanza imani, lakini Mungu asema aminu salihati watawasaw bil haqi watawasaw bis sabr. Subra kaitaja hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maanake subra ni sehemu ya imani. Ikiwa subra huna, maanake imani pia itakuwa ndogo au itakuwa dhaifu au huna kabisa. Kwa nini nimekusudia kusema haya? Nakusudia kusema haya, Waislamu tufanye subra katika mitihani ambayo inatukuta, tufanye subra katika majanga ambayo tunakutana nayo, tufanye subra katika maradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa waja wake kama ni sehemu ya ibada, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema mwanadamu anaweza kufanya amali nyingi sana, lakini ikawa kuna sehemu hajafika, yani kuna daraja hajaipata au hajafika, hajatimiza yale matendo yake aliyofanya, hayajakamilika, hayajakuwa ni sababu ya kumpeleka yeye janna, kumpeleka yeye peponi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili amkamilishie huyu, lazima ampe mtihani, ima mtihani wa nafsi yake, yani yeye mwenyewe katika kiwili chake wa maradhi, au mtihani wa mali yake, labda kuunguliwa au kupotea au kufilisika, ima ampe mtihani labda wa kuondokewa na mtoto wake ambaye mkipenzi, au ni mtu ambaye akaondokewa familia, ikaondokewa na mtu muhimu sana ambaye yeye yule mtu ndo watu wanamtizama katika majambo mengi, Mungu akamchukua. Sasa hapa hii familia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuifikisha katika daraja ambayo haijafika, au huyu aliyompa maradhi ataka kumfikisha katika mahala ambapo daraja hajaifika. Sasa Mwenyezi Mungu humpa mitihani kama hii. Sasa subra inaangaliwa vipi, utasubiri? Lakini subra inaambatana na kitu kingine na kushukuru. Unasubiri na ushukuru, sema alhamdulillah, hili ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, mtashukuru au mtakufuru. Hizi njia mbili Allah ametuwekea. Sasa kuangalia sisi tuwabebaje haya ambayo yametufika. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu wao kazi yao ni kufanya tashtiti na ni kuwafanyia watu istizai wale ambao wenye kukutana na mtihani au maradhi. Utumtakuta Muislamu mwenzake anamcheka. Kwa nini? Kwa sababu kaumwa. Kwa sababu gani? Alikuwa na mali imefilisika. Kwa sababu gani? Alikuwa na duka limeungua labda. Kwa sababu gani? Alikuwa na kadha kadha kimemuondoka. Afika mtu anamcheka, anaona kwamba yeye kajitakia mwenyewe au bwana haya ndio vizuri. Anafika mahala si alikuwa anajidai? Hapana, ule ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwenzako. Elewa kuna daraja ambayo Mungu ataka kumfikisha. Elewa kwamba kuna sehemu Mwenyezi Mungu ataka kumweka, tena ni mahala pazuri sana, ni mahala ambapo wewe siku ya Kiyama utakapokutana na haya Ambayo mwenzako analipwa, utakuja kutamani na wewe ungepatwa na mtihani. Na Mtume swalla salam amelikataza jambo la kufanya istizai Uislamu mwenzako au binadamu mwenzako, asema la tadhhiri shamatata akhika, usidhihirishe kicheko kwa ndugu yako juu ya mtihani ule mkuta. Fayuafia Allahu abtalika, Mungu huenda akamwondoshia ule mtihani akakupa wewe. Hebu angalia, usicheke, usidhihirishe kicheko, usifanye furaha. Kuna watu wanapata mitihani, wengine waweka ngoma kabisa wanapiga, wengine. Muislamu mwenzako huyu muombee dua, mnasihi, mshauri, mliwaze, mjenge mazingira ya kumpeleka kwa Mungu. Leo wewe unamsheka, leo wewe unampeleka mahala sengine hapastahiki kupelekwa. Kwa nini? Hapa yupo mkono wa mtu, yupo binadamu akafanyia, yupo mtu yule. Sivyo Uislamu, usifanye hivyo. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam asema watatamani wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa siha duniani, yawaddu alladhina ahlul afya, watatamani wale ambao kwamba wamepewa afya duniani, wao hawaumwi, wao hawapati mitihani, wao hawapati chochote, wapo katika furaha na faraja na wafika mahala kuwacheka wenzao. Watatamani siku hiyo, wakati ambao wanapewa thawabu wale ambao walikuwa wanapata mitihani katika dunia, wanapewa thawabu, wanalipwa. Ndio maana Mungu asema innama asema yuwafa sabirina ajrahum bighairi, watalipwa hawa wenye kufanya subira siku ya Kiyama. Sasa Mtume athibitisha hili, asema watalipwa hawa siku ya Kiyama, watapewa ujira wao, thawabu zao. Sasa watatamani wale ambao walikuwa hawapati matatizo yote, hawaumwi wao, wanaofanyia tashtiti wenzao, wanaodharau wenzao, wanaowacheka wenzao kwa mitihani, watasema ya laiti tungelijua kama siku ya Kiyama kuna malipo haya, basi tungetamani na sisi ngozi zetu hata zingekoruzwa japo na chuma au zingekuwa bakora, angalau zikatokana na alama, na sisi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akatulipa malipo haya. Angalia leo wewe duniani unamcheka mwenzako, hakuna mtihani usio na malipo, lakini hakuna malipo yatakupatikana bila subira na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu Waislamu, ibada hii muhimu sana, tusubiri na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho anachotupa katika maisha ya dunia, na tutamani kwamba maisha ya akhera patakuwa na ujira mkubwa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
G Video Production.